Basi jua dunia imekuchoka na Mungu anakuhitaji.
Wanaposema sina sawa.
Pata mchezo mimi. Yaani ni raha tu, ni humu. Ni humu. Yaani napenda kuona vitu hivi. Najisikia faraja dunia yote. Samani. Yaani dunia yote inahisi kama ni ya kwangu. Nimeshamaliza. Yaani nimemaliza. Nani? Wewe binti samani. Samani. Sina samehe. Samani, njoo kwanza. Sogea, sogea tu. Kwani mimi tuna ugomvi? Mimi tuna ugomvi binti. Mimi lengo langu ninajua ninachokifanya. Mimi kama nimekosea basi nisamehe mimi. Mama sina.
Hebu.
Anuka pombe. Basi. Samahani, nisamehe, samehe, samehe. Samahani, si nimekufananisha sio wewe. Kwani wewe ndo Latifa?
Subiri. Ongea ukiwa mbali. Ongea ukiwa mbali.
Sasa usini don't touch me. Usini don't touch me. Nimekuuliza swali ndogo tu. Kwani wewe ndo Latifa? Si unijibu tu.
Haya, ndio mimi.
Ah, safi. Niwekesha tena, usitoe, usitoe. Hainuki jasho. Hainuki jasho, haina shida, haina shida. Mimi muuza genge, mimi hela ipo, hela ipo. Sasa wewe ndo Latifa aka Katoto Katamu. Katoto Katamu. Mimi napenda kumuita Katoto Katamu. Na sio mimi tu. Watu kibao.
Kwani kakaangu una shida gani?
Shida ipo dadangu. Shida ipo. Subiri kwanza.
Aya, niambie shida yako.
Shida yangu mimi dadangu, nisaidie mimi. Nimesikia huko mtaani unagawa utamu tu. Kila mtu wewe unamwehe. Kila mtu unafanya hivi. Kila mtu anafanya hivi. Basi mimi nisaidie
Wewe kaka, naomba tuheshimiane sawa?
Kidogo tu.
Naomba tuheshimiane, si unanielewa? Naomba ujiheshimu. Hizo pombe zako naomba usije ukaniletea mimi.
Ah, usizungumzie pombe. Usizungumzie pombe. Pombe mimi naheshimu kwa kweli, usinichukulie. Mimi wewe unapozungumzia pombe ni kama unachanganya akili yangu vile. Usikole kabisa. Zungumza mimi na wewe, sio zungumzie hapa. Kwa hiyo sawa basi nisaidie. Si unagawa utamu kwa watu. Kwa mimi nipe kidogo.
Wewe sikia nikwambie.
Nipe kidogo tu.
Wewe sikia nikwambie. Usije ukaniletea hizo pombe zako hapa sawa? Si unanielewa wewe? Yaani kwanza umetoka kule amenisimamisha mimi nikajua mtu wa maana. Umekuja na hizo pombe zako na bado tena unatema sana. Unajua unatema? Afu sikia nikwambie. Hizo tabia zako za kijinga hizo za kipumbavu mimi sizitaki.
Ah, buju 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 buju. Mimi nataka unipe na mimi raha, nipate raha. Kama pombe na kunywa ndio napata raha, lakini pale ndo zaidi nisaidie na mimi nipate raha mama. Kwani kuna shida gani ukinipa mara moja tu?
Wewe unavyoniona mimi ni wa kutemea watu aina kama yako?
Hela ipo.
Umeona mimi ni mlevi kama wewe, si ndio?
Ah. Basi. Sawa, hana shida kweli.
Hebu usinisogelee.
Basi nishie shati nzito.
Jamani.
Basi samahani. Samahani.
Wewe kaka utakuwa umechanganyikiwa ujue. Wewe utakuwa umechanganyikiwa kabisa kwa sababu haiwezekani unamsimamisha mtu kwa hali kama hiyo afu kitu kingine unaongea upuuzi mtupu hapo. Wewe ni mzima kweli wewe?
Mimi kipande. Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Sasa basi nione huruma mimi nipate kidogo.
Kaka naomba tuheshimiane.
Nipe kidogo.
Hebu. Naomba tuheshimiane sawa wewe?
Haina shida. Kwa hiyo nani? Mama. Haya basi haina shida samahani. Nashukuru. Acha niburudike na kitu yangu. Nashukuru. Furaha yangu ni wewe. Wewe ndio furaha yangu. Wala nikataa. Sawa nikataa. Sawa.
Oh, hatimaye tumeonana tena wewe mwanamke mbea ambayo hauna muda wa kufuatilia mambo yako, una kazi ya kufuatilia mambo ya wenzako. Sasa naomba nikuulize swali moja tu. Ni kitu gani ambacho kimekuleta pale wakati mimi nipo kwenye mingo zangu, wewe unaingilia? Ni nini kilichokufanya ufike eneo kama lile?
Sikia nikwambie. Mimi pale nimepita na mambo yangu. Haulisi nimekufuata wewe pale?
Umeona kile ulichokiona pale kibaki kuishia pale pale. Kile ulichokiona pale kibaki kuishia pale pale. Endapo nitakachokisikia kwa mtu yoyote au ukienda kumwambia yule mwanamke, kichonga huo mdomo wako, ukichonga hicho kinywa chako, basi mimi kama Baluza nitakubaluza. Nadhani unanifahamu, haina haja kuongea mambo mengi. Unajua uhusika wangu. Sina muda wa kuongea mambo mengi kubishana na wewe, ila ulichokiona pale kiishie pale pale.
Kama wewe ni Baluza, mimi ndo Tifa. Sijui unanielewa? Najulikana mtaa mzima. Kwa hiyo wewe huna mamlaka ya kuniamrisha mimi.
Oh. Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba huu mchezo ni endelevu na utaendelea. Sasa mimi nipo tayari kwa mapambano. Unalolianzisha mimi nitalimaliza. Alafu kauli yangu mbiu unaijua kwamba nitakalolianzisha lazima litimie. Wewe si unajifanya chenjeu, kichwani hamnazo. Sasa mimi nitakuonyesha.
Na kama ni vita ndo kwanza inaanza, maana sitokubali umharibie mwanamke mwingine maisha kama ulivyoniharibia mimi. Sijui unaelewa? Sitokubali.
Nadhani wewe unachonitafutia mimi kunijazia watu. Sawa? Wewe unatafuta unijazie watu. Sasa kama wewe unasema huu mchezo ni endelevu, basi mimi nipo tayari. Uwanja ni wetu, tuingie ulingoni.
Yaani akia Mungu, yani binafsi hichi ninachokifanya ukweli ni kwamba na enjoy kia. Yaani mimi kama hii pombe ilivyokuwa tamu natamani nitafune paka chupa. Yaani paka chupa. Haki ya Mungu. Mungu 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 sarega. Nani? Shemeji. Shemeji! Ah. Wewe unakaa huko ndani unajuaje kama ni mimi? Samahani. Samahani. Shemeji.
Shida hiyo. Ehe, niambie.
Na shemeji. Za saizi. Za saizi shemeji anakusalimia.
Salama. Kimekuleta nini tena? Maana wewe ukija hapa uishiwi shida.
Ah.
Mungu wangu.
Imeumia jino. Nimesikia hujasikia?
Hata nikisikia mimi inanisaidia nini? Sema umeniamsha nani, nilikuwa nimepumzika unajua.
Sawa, sawa. Kama nikasema samahani shemeji, mbona kitu rahisi tu. Sasa shemeji, mambo si mengi. Mimi nimekuja hapa nimekwama.
Shida gani?
Sasa nisamee. Sasa mimi nimekwama, nataka nikale 3,000. Kama ni so nipe ni azime. Mimi nakurudishia tu. Mimi sina shida. Sawa.
Hivi wewe kweli? Yaani hela unapata, unaenda kunywea pombe, hujionei huruma, unakuja hapa huko pombe jamani. Ah.
Sasa shemeji unanipa au unanisema wewe? Nisaidie bwana shemeji, nitakurudishia lako. Aya.
Kwanza kumbuka nilishakwambia hapa sitaki kukuona.
Sawa. Nisamehe.
Nakusaidia hiyo hela lakini hapa sitaki kufanya nini?
Basi nisamehe mimi.
Kukuona. Yaani sitaki kabisa mazoea na wewe.
Shemeji nisamehe mimi. Mungu kama anajua mimi hapa nilipo. Ili na nitakuzungusha. Mama. Ah, shemeji fanya haraka, fanya haraka shemeji. Akinipa. Ah, kwa umesema umetoa sadaka. Unaona mambo si haya. Au mimi sitaki. Tena kwa tena. Leta shemeji. Leta pesa.
Eh.
Sasa unahesabu si 3,000 imekamilika.
Hela shika. Sawa. Na sitaki kukuona hapa. Hela yako hii hapa ulioniomba. Una jingine?
Ni so fake. Ah, ni zenyewe. Nashukuru shemeji. Ah, mama yangu. Mjini alilahi. Nilikuwa nimesahau. Umenifurahisha shemeji. Nilikuwa nimesahau hili jambo babu kubwa. Hili babu kubwa. Ah! Ah! Shemeji, mumeo. Kwanza mumeo kwa?
Hayupo.
Hayupo. Sasa hapa ndo pa kuchamba ombea sasa. Wewe shemeji, nataka nikwambie ukweli. Mumeo kakamatwa. Kwa taarifa, kakamatwa vibaya.
Kakamatwa?
Kakamatwa. Wewe, sio na afande, kakamatwa na mwanamke.
Na nani?
Wewe kodi unaziona hapa kodi. Kodi za nyumba unaziona hapa. Sema tu kweli, kama upate niambie.
Unamaanisha nini?
Mumeo anatoa kodi kwa mtoto mmoja kwenye ile nyumba yenu pale. Anaitwa nani? Latifa hii. Ah, mwenyewe umaarufu wake eti anajiita eti katoto katamu. Mama, samahani. Eti katoto katamu.
Shemeji, mumeo amekamatwa. Kwa hiyo ndo hivyo shemeji yangu. Kwa hiyo mumeo amekamatwa na kodi yote anatoa pale kwa katoto katamu. Kwa hiyo anapewa raha zote ambazo usizompa shemeji. Mimi nashukuru kwa kunipa 3,000. Mungu atakubariki eh?
Wacha.
Taarifa ndo hizo. Usiseme mimi ndo nimesema, sawa?
Kwa nini nisiseme wewe ndio umesema? Si umeniletea habari njema?
Tufanye sasa bila. Hapo nimetoa tu kama sadaka. Na hela yako hii hairudi. Hiyo kama sadaka tu. Sawa shemeji, usiseme kwa mtu, usiseme.
Sasa ndo napata akili. Yule mtoto kumbe jeuri yote ile ni kwa sababu anatoka na mume wangu. Sasa subiri. Mbukizi. Naenda huko huko. Odi. Jamani odi.
Nani? Shikamoo mama.
Eti shikamoo mama. Unaijua thamani ya mama wewe? Eh? Ungekuwa unajua thamani ya mama ungefanya ambayo unanifanyia mimi? Eh? Aya, binti, nimekuja kufuata kodi yangu.
Kwanza mama yangu naomba tuheshimiane. Maana sikukupokea hivyo mimi, sawa? Nilikupokea kwa heshima zote. Nikakusalimia, lakini nashangaa unaanza kunijibu dharau. Na jeuri yote imetokea wapi? Alafu unakuja kunigusia kwenye kodi.
Kwa hiyo sipaswi au? Binti, unaonekana ni mjeuri sana. Eh? Lakini tambua, hii nyumba nimeijenga mimi na mume wangu. Sijui unanielewa? Na swala la kodi ni haki yangu kuja kulifuatilia. Maana ni muda mrefu naona mnaenda hivi. Shoti, shoti. Kila nikimtuma huyu inakuwa hivi. Kwa nini binti?
Sikia ngombe mamangu. Labda tu nikustopishe hapo hapo ulipoishia. Ishia hapo hapo. Mimi kwenye hii nyumba sikupangishwa na wewe, sawa? Nimepangishwa na mume wako. Si unaelewa? Na kama ni mkataba nimeingia mimi na mume wako. Sikuingia na wewe, sawa? Kwa hiyo wewe huna haki yoyote ya kuja kuzungumza chochote, sio kuchukua kodi wala kunihamisha mimi, sawa?
Unasemaje? Sina haki ya kuja kudai kodi? Huyo baba alokupangisha hapa hakukwambia kwamba ana mke? Sasa sikiliza. Lengo langu ni hili moja. Kama hutonipa kodi yangu leo, hapa naomba uondoke. Yaani iwe ni leo ama sasa hivi. Sijui unanielewa? Na inavyoonyesha hujafunzwa kwenu jinsi ya kuongea na wakubwa. Kwa sababu ulivyo ni mtoto wangu kabisa wa kukuzaa. Lakini dunia simama.
Sikia ngombe mamangu, sawa? Mimi hapa sihami na siwezi kuhama. Na kitu kingine, nenda kaongea na mume wako vizuri, akwambie kwa nini mimi mpaka sasa hivi niko hapa. Sawa?
Kia Mungu. Lazima maneno aloniambia Chuse inawezekana ni kweli. Maana binti ana ujasiri wa hali ya juu. Lakini lazima nifanye kitu na nitafanya kitu.
Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu, si ndio? Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu, si ndio?
Mimi sijachukua mke wa mtu.
Sasa niko hapa, nimekuja kukupa onyo, na si onyo la masiara, si onyo la masiara. Kuna mwanamke ambaye unatembea naye na huyo si type yako.
Mimi sitembei na mke wa mtu wageni.
Utembei na mke wa mtu vipi? Vipi utembei na mke wa mtu? Kwamba mimi ni mjinga? Mimi ni mpumbavu? Au hii oda ina maana kwamba hii oda ni fake ama nimekukosea sio wewe? Sasa naomba unisikilize. Kwa ajili ya usalama wako. Kwa ajili ya usalama wako. Achana mara moja na ule mwanamke. Sasa utakaporudia kuiona hii sura, tukakutana tena mimi na wewe, basi jua dunia imekuchoka na Mungu anakuhitaji. Ndio utakapoiona hii sasa, hii dunia ni chungu. Badala ya kuwa dunia ni tamu, basi kwako itakuwa ni chungu. Ana unaleta wavulana kwa wavulana wenzio,
Lakini mwanamke gani mimi mbona simjui?
nitakuacha uondoke, lakini kalizingatia ile nililokuambia. Acha kutembea na mwanamke wa watu, si type yako. Sawa? Boss, nadhani kazi yako nimemaliza sasa, na nimefanya kwa weledi mzuri sana, na imani hawezi kukusumbua tena.
Nataka unihakikishie una uhakika kweli kazi imeenda ndivyo?
Kabisa. Nadhani unanifahamu, huwa sifanyi kazi mara mbili, nikitenda mara moja huwa nimemaliza.
Unajua yule ndo kikwazo ambacho kinanifanya mimi namkosa yule mwanamke. Sasa nilikuwa nahitaji sana, kuna mawili, afe au tumtishie achane naye. Sasa kama unahakikishia kakusikiliza, hapo limeisha.
Kingine labda nikukumbushe bosi wangu, lile swala la ankarmaokoto. Nadhani unanifahamu vizuri, sihitaji kuongea mara mbili. Kazi nimefanya na nimemaliza.
Nikuhakikishie tu kama kazi imeenda vizuri, unapotoka tu kiasi kilichobaki namaliziwa. Hakikisha unakuwa karibu na simu.
Basi sawa, na imani tutakuwa tumeenda sawa. Pindi utakaponitumia pesa yangu iliyobaki, basi na imani tutakuwa tunaenda sawa. Lakini nikuhakikishie tu, yule kijana hawezi tena kumsumbua yule binti, na endapo akimsumbua, nimemtisha hivi kali sana kwamba ninaweza kummaliza. Huwa sicheki na yoyote, na kuahidi kwamba hataweza kumsumbua tena. Kuwa na amani kwa sasa.
Na mimi huwa sipendishi kwenye kazi zangu.
Sina muda mwingi wa kukaa hapa kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya. Naomba niruhusu niondoke.
Unaweza kwenda.
Asante sana.
Sijali. Watoto wadogo kama hawa wakiingia kwenye 18 zetu huwa tucheki nao. Tunafanya chochote tukitaka.
Wanaposema sina sawa, maneno yao huchoma kama msumari. Wananiita wa ajabu wa mbali, lakini moyo wangu hawatetereka. Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli.
Kivuli, natamani waone mimi ni nani kweli. Usiku mwingi nalala machozi, nikitafuta njia ya kufuta kivuli. Maisha yangu sio kama kitabu cha wazi, lakini ukweli upo ndani, hauwezi kufutika. Nina ndoto ya kupaza sauti, kueleza ukweli ulionisahaulika, kuwafanya waache uongo na dhati.